Wa sahbihi wasallam wa ba'd. Napenda kuwakaribisha tena katika mafunzo ya kuisoma Quran kwa usahihi.
Basi.
Mimi naitwa Ishaq Ali, nipo Tanzania, mkoa wa Arusha, na pia alhamdulillah rabbil alamin. Kesho
Safi bwana.
nitawa mute ili sauti zisije zikachanganyana, kila mtu asikie.
Jamani, tutulie jamani.
Okay, hapo nimewamute wote, so mnaweza mkanisikia. Naam. Katika klasi yetu ya awali tutajifundisha namna ya kuisoma Qur'ani kuanzia ngazi ya mwanzo kabisa. Tutaanza herufi za Kiarabu. Alhamdulillah. Kitabu ambacho tutakachokitumia ni kitabu hichi. Kitabu hichi nimekichagua kwa sababu chenyewe ndio kitabu ambacho ni rahisi sana. Kaida hii ni nyepesi na ni rahisi kwa mtu mzima pia kuielewa. Tutaanza katika herufi za Kiarabu, namna ya kuzitamka. Kuna namna mbalimbali ya kuzitamka herufi hizi za Kiarabu, ila mimi nitatumia kanuni ambayo ni nyepesi sana kwako kuweza kuelewa hizi herufi kwa haraka. Na herufi hizi nitaanza kuzisoma leo, tutazisoma baadhi, sitozichukua zote ili uweze kuzikariri. Tutaanza kitu kidogo tuchukue, alafu kesho insha Allah nitazisikiliza hizi herufi ambazo tumezisoma leo, alafu kisha tunaendelea na class baada ya kuwasikiliza hizi herufi kwa siku ya kesho insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nadhani watu wote mnakiona kitabu. Kama kitabu hakionekani basi unaweza ukanitumia ujumbe hapo, au unaweza ukanyosha mkono nikajua. Naam, nadhani kitabu kinaonekana. Okay, bismillahir Rahmanir Rahim. Herufi hizi za Kiarabu ziko 28. Leo tutasoma herufi 8 kwanza insha Allah. Bismillah. Herufi ya kwanza ni hii hapa. Herufi hii utaitamka alif. Alif. Kwa Kiswahili utaandika hivi alif. Ya pili utaitamka ba. Ba. So hapa tuna herufi mbili, alif, ba. Narudia tena, alif, ba, alif, ba. Naam, na wewe unaweza ukarepeat after me, ingawa sauti yako itakuwa haisikiki, ili kuweza kulainisha ulimi wako. Na nataka uwe unarudia mara kwa mara, kurudia baada yangu. Lengo ni ulimi wako uwe laini katika kuzitaja hizi herufi vizuri. Herufi inayofuatia hii hapa, hii utaisoma ta, ta, ta. Yenyewe ina doti mbili juu, utaisoma ta. Nikianza ya kwanza utasoma alif, ya pili ba, ya tatu ta. Alif, ba, ta. Alif, ba, ta. Herufi inayofuata hii itasomeka ta. Ta.
Ta, unatoa ulimi wako unaukutanisha na meno. Ta, lakini usiung'ate, maana utasikia maumivu. Alif, ba, ta, ta. Naam, na wewe rudia.
Alif, ba, ta, tha.
Mashaallah, ya kuna mtu mmoja sauti yake inasikika. Nimesikia amesoma vizuri. Alif, ba, ta, ta. Tena rudia na wewe. Naam, mashallah, ingawa sijasikia wote, nadhani imeeleweka na nitawasikiliza pia, nisikie sauti zenu mkiwa mnazisoma hizi herufi. Je, mnazisoma kwa usahihi? Naam. Brother Idris. Brother Idris, hebu nisomee hizi herufi. Ngoja ni ku unmute. Naam, hebu sauti yako nisikie, Brother Idris. Oh, bado sijaweza ku nini sauti hapa. Okay. Ali Khatib, inshallah.
Nimesha unpin tayari.
Naam.
Nilipin mwanzoni.
Mashallah. Hebu rudia.
Bismillah. Alif, ba, ta, tha.
Naam.
Alif, Ba, ta, tha.
Mashallah. Mashallah, safi sana. Haya, nataka mtu mwingine hapa. Brother Harun. Brother Harun. Brother Harun, hebu unmute na wewe nisikie ukizisoma herufi hizi.
Bismillah. Alif, ba, ta, tha.
Mashallah. Okay, safi sana. Jinsi mlivyozisoma hizi herufi mmezisoma vizuri. Nadhani pia watu wengine watakuwa wameweza kuzisoma. Nitawasikiliza ingawa sio wote, lakini nitajaribu kadri ya uwezo wangu kila mwanafunzi aweze kuzisoma hizi herufi kwa usahihi. Okay, tunaendelea na herufi inayofuatia hapa. Herufi inayofuata baada ya herufi tha, hii inasomwa jim. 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 Okay, nitaweka kwa Kiswahili inavyoandikwa, nitaandika jim. Jim. Hii nimeandika kwa Kiswahili. Jim. Naam. Haya, hebu tuanze kuanzia alif mpaka herufi jim. Bismillah. Alif, ba,
Alif, ba,
ta,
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 tha,
jim.
Jim.
Tena alif,
Alif,
ba,
ba,
ta,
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 tha,
jim.
Jim.
Naam. Haya, nahitaji mtu mmoja hapa wa kunisomea hizi herufi kuanzia alif mpaka herufi jim. Naam, Brother Musa. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alif, ba, ta, ta, jim.
Mashallah, safi sana. Ehe, mwingine? Yeah, napenda watu wanayejaribu. Naam, brother Yakub.
Alif, ba, ta, tha, jim.
Mashallah, safi sana. Okay. Haya, nitajaribu nione kama umeweza kukariri.
Shekhe, samahani kidogo. Shekhe, samahani kidogo.
Nitafuta herufi ya kwanza kwa Kiswahili nilivyoandika Kiswahili.
Shekhe,
Hii nilivyoandika kwa Kiswahili hapa nitaitoa hili neno nalitoa, alafu nione je, umekariri? Nimelitoa sasa. Okay, bismillah. Nani mwingine anaweza akasoma?
Shekhe, samahani kidogo.
Naam.
Natumaini tumo makundi mawili.
Okay.
Naomba uweke uwiano mzuri, kwa sababu na wao wafaidike, japokuwa watakuwa upande wao na sisi upande wetu.
Okay, sawa sawa, basi hakuna tatizo.
Ciao.
Okay, haya, brother Yakub, hebu anza wewe.
Alif, ba, ta, tha, jim.
Okay, mashallah, safi sana. Kwa upande wa dada zetu nitaomba hata kama sauti yako nitaisikia, lakini uzime kamera yako. Kamera yako izime. Kamera inahitaji izime, alafu ndipo tusome sasa. Okay. Brother Idris, hebu jaribu na wewe. Anza.
Alif, ba, ta, tha, jim. Alif,
Mashallah, safi sana, tosha.
ba.
Haya, brother Juma Joseph. Naam, nimeona mkono wako.
Bismillah. Alif, ba, ta, tha, jim.
Okay, mashallah, safi sana. Haya, brother Ahmed. Brother Ahmad Mpimbi, nitatoa hizi nini, nitatoa hizi nilizoandika kwa Kiswahili hapa.
Naam. Naam.
Natoa hii herufi ba kwa faida ya wengine na herufi ta niliyoandika kwa Kiswahili.
Naam. Naam. Naam.
Hebu nisomee. Anza.
Ba, alif, ba, ta, tha, jim.
Mashallah. Okay, mwingine. Brother Harun, hebu nawe jaribu.
Bismillah. Alif, ba, ta, tha, jim.
Mashallah. Hizi herufi ni rahisi sana kukaa kwenye akili iwapo utairudia, lakini unavyozidi kuirudia, mwenzako anasoma na wewe unairudia kimya kimya, inazidi kukaa kwenye kichwa. Okay, haya tunakuja upande wa kina dada. Naanza na Ukhti Asia. Ukhti Asia, hebu na wewe nisomee hizi herufi. Bismillah. Okay, naona bado hujaweza ku unmute.
Naam, yeyote ambaye kwa upande wa kina dada ameweza ku unmute, unaweza ukanyosha mkono nikaona mkono wako. Ehe, okay, Ukhti Laila. Bismillah.
Bismillah. Alif, ba, ta, tha, jim.
Mashallah, safi sana. Umesoma vizuri. Okay, mwingine wa mwisho? Naam, Ukhti Samira. Tafadhali.
Bismillah. Alif, ba, ta, tha,
Jim.
Jim, ha,
Okay, safi. Oh, wewe umejiongeza.
ha.
Mashallah. Umesoma vizuri. Okay, haya tuziongeze na sisi. Inayofuata baada ya herufi jim inasomwa herufi ha. Ha. Hii ni nyepesi sana.
Ha.
Ha. Ni kama vile unatoa hewa. Ha. Laini sana. Ha. Herufi hii mtaalamu wa kuisoma sana ni ndege ambaye anajulikana kwa jina la bata. Bata ni ndege ambaye anaweza kuitaja hii herufi vizuri kuliko kiumbe yoyote. Ha. Hebu tujaribu na sisi kuisema ha.
Ha.
Tena ha.
Ha.
Tena ha.
Ha. Ha.
Ehe.
Ha.
Mashallah. Okay, tuanze mwanzo mpaka herufi ha. Alif, ta, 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 jim, ha. Okay, nitarudia mara nyingine alafu kisha baada ya kurudia mara nyingine nitaruhusu mtu asome. Alif, ba, ta, ta, jim, ha. Okay, nimeirudia mara nyingi. Sasa nitaruhusu mtu asome hapa kuanzia herufi alif mpaka herufi ha. Okay, naitaka kusoma anyoshe mkono. Naam. Brother Yaqub, tafadhali.
Bismillahi rahmani rahim. Alif, ba, ta, tha, jim, ha.
Mashallah, safi sana. Ukhti Samira.
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alif, ba, ta, tha, jim, ha.
Mashallah, uko na speed. Sasa nitakupima kwa sababu hii speed yako inaonekana umeelewa haraka. Nitatoa hii herufi tha nimeandika Kiswahili naificha. Haya, hebu rudia tena mara nyingine.
Alif, ba, ta, tha, jim, ha.
Mashallah, safi sana, uko vizuri. Haya, nahitaji mwingine hapa wa kunisomea kuanzia herufi alif mpaka herufi ha. Naam. Bismillah.
Bismillahi.
Naam, anza.
Alif, ba, ta, tha, jim, ha.
Mashallah, safi sana, umesoma vizuri.
Okay. Mi nimesema bismillah, lakini wewe ukitaka kuanza, mi nimekatisha. Wewe malizia bismillahir rahmanir rahim. Nimesema hivyo kwa sababu ya kuokoa muda, wewe uanze haraka. Okay, inapendeza. Safi sana. Mashallah. Mwingine? Okay, bismillah, anza. Okay, ngoja nitafute. Bado Tarangire.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Haya, hebu anza.
Ba, ta, tha, Alif, ba, ta, tha, jim, ha,
Tena. Mashallah. Oh, umezidisha mpaka huko. Safi sana.
Asante.
Mashallah. Jina lako limekuja Tarangire.
Hamida Swai. Hamida Swai.
Okay, Mufti Hamida. Safi sana, mashallah.
Shukran.
Nikisahau nitaita hivyo hivyo Tarangire.
Sawa mwalimu, sijali.
So, sawa, mi ni mtu wa utani kidogo, so kama nitakukwaza basi nisamehe. Haya, bismillah.
Hapana mwalimu.
Nitamalizia herufi ya mwisho. Hii herufi ya mwisho baada ya herufi ha yenyewe ina doti moja juu, na hizi herufi zinaonekana kabisa zimekaa mfano wa mic ya kuongelea. Hii herufi ya mwisho unaweza ukaitumia hata kutengeneza sauti ukiamka asubuhi, unataka kuongea, unataka kutengeneza sauti yako, unaitumia hii herufi kha, kha, kha. Kwa Kiswahili nitaandika kha, kha, kha. Unakwangua koo lako. Kha, kha. Na nitarudia kuanzia alif mpaka herufi kha. Alif, ba, ta, ta, jim, kha. Tarudia mara ya mwisho. Alif, ba, ta, ta, jim, ha, kha. Okay, bismillah. Mwingine anayetaka kujaribu anisomee kuanzia herufi alif mpaka herufi kha.
Bismillahi rahmani rahim. Alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha.
Mashaallah, safi sana. Brother Ali, umesoma vizuri. Haya, Brother Ali, nataka nifute hiyo herufi jim hapo, nimeiandika kwa Kiswahili. Nipime, je, umeweza kukariri?
Ndio.
Hapo. Haya, hebu anza.
Bismillahi rahmani rahim. Alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha.
Mashaallah, safi sana, imekaa vizuri hiyo. Haya, mwingine? Naam. Okay, nahitaji watu Wajitokeze jamani.
Alif. Alif,
Nyosha mkono.
Ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahi rahmani rahim. Alif, ba, ta, ha, jim, ha, kha.
Vizuri sana mashallah, umeisoma vizuri sana.
Kwa sasa hivi nitahitaji nyinyi wenyewe mjitokeze, ila nikija kutoa zoezi kwenye group, hii ni must, kila mtu alifanye zoezi hili, na zoezi ambalo tutakalolitoa ni darsa ambayo tutakuwa tayari tumeshaisoma. Pia litakujenga wewe, litakufanya wewe uwe na confidence ya kuzisoma hizi herufi. Naam. Haya, nahitaji mtu mwingine pia nisomee kabla sijamalizia herufi ya mwisho.
Bismillahi rahmani rahim. Alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha.
Naam, Mashallah, safi sana, nasoma vizuri. Haya, natoa hii herufi ha, nimeandika Kiswahili, naitoa. Nitakuja kuambia baadaye madhara ya kukariri sehemu iliyoandikwa kwa Kiswahili. Yaani unasoma Kiarabu lakini umeandika Kiswahili chako, kina madhara. Ndio maana mimi nikariri hivyo kwa kichwa. Naam, bismillah. Mwingine? Ukhti Nadra.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha.
Okay, safi sana, mashallah. Haya, tunamalizia herufi ya mwisho. Herufi ya mwisho hii iliyojikunja kama kochi. Hii hapa. Hii inasomeka dal, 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 dal. Aha, nitarudia kuanzia herufi alif mpaka herufi dal. Alif, ba, ta, tha, jim, ha, kho, dal. Narudia mara ya pili. Alif, ba, ta, tha, jim, ha, kho, dal. Naam. Haya, nahitaji mtu mwingine anisomee kuanzia herufi alif mpaka herufi dal. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal.
Okay, mashallah. Safi sana, umesoma vizuri. Ukhti Salma. Salama. Ukhti Salama. Hebu nawe nisomee. Nisomee kuanzia herufi alif mpaka herufi dal. Bado hujaweza ku unmute. Brother Nasir. Brother Nasir, hem nisomee. Bado hamja mute.
Bismillahi rahmani rahim.
Naam, bismillah.
Alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal.
Mashallah, safi sana. Vizuri sana. Jalia Ismail.
Bismillahi rahmani rahim.
Okay, brother Nasir. And answer.
Bismillahi rahmani rahim. Alif, ba, Ta, Tha, Dali, Ha, Kha.
Okay, hapa herufi jim hii ndio umesahau.
Dal.
Hebu rudia tena mara nyingine.
F Jim, Jim. Alif, Ba, Ta, Tha, Jim, Ha, Kha, Dal.
Okay, mashallah, safi sana. Kama vile wewe unavyotizama pembeni mahali umeandika kwa Kiswahili, mimi pia nilikuwa na utaratibu wakati tunahifadhi Quran, nachukua kalamu alafu kwenye kanzu huku pembeni naandika ile aya ambayo ni ngumu, nimeshindwa kuikariri kichwani, niiandika. Nikifika kwa mwalimu pale wakati nasoma sasa, naifanya kuibia mimi mwenyewe, najiibia mwenyewe. So nasoma nasoma, najua nikifika sehemu fulani nitakwama, kuna aya nimesahau, kwa hiyo naangalia hapa mahali nimeandika. Siku moja nimefua kanzu na tulikuwa tunavaa nyeupe, kwa hiyo nimeandika vizuri, then wakati tumeenda kucheza, bahati mbaya nikabadilisha kanzu nikavaa ya mtu mwingine. Tulikuwa size, kuna baadhi ya wanafunzi ambao tulikuwa size moja, so unakuta ile haraka haraka, mwalimu amefika, mnawahi darasani, nikachukua kanzu ya mtu mwingine nikavaa. Sasa kufika kwa mwalimu, mwalimu mpaka akanishangaa, wewe unatafuta nini kwenye kanzu? Akajua labda ninang'atwa na mdudu, lakini sivyo, natafuta ile aya niliyoandika, mbona siioni? Ndio mpaka nakuja kugundua kwamba kanzu niliyovaa sio ya kwangu. Subhanallah, siku hiyo nilichapwa na ikawa ndio mwisho wa kuandika Kiswahili, aya za Quran au nini chochote cha Kiarabu siandiki kwa Kiswahili tena. Hiyo ni mbaya sana. So pia wewe jitahidi kuzisoma hizi herufi, uzirudie mara kwa mara, zitakaa kichwani zenyewe bila ya kutumia hiyo tafsiri ya Kiswahili. Hiyo nimeweka ili kukulainishia wewe ujue hii herufi inatamkwaje, lakini sio utumie hiyo, itakulemaza. Inabidi uzirudie mara kwa mara. Nitatoa hii jedwali la hizi herufi ambazo tumezisoma katika group insha Allah, na wewe utaweza kuzifanya kuzisoma, utarekodi sauti yako ukizisoma herufi hizi zote, kisha utatuma katika grupu lako insha Allah. Tukwamia hapa kwa leo insha Allah. Tutakuja tena kuendelea na klasi yetu kesho majaliwa, Allah akitupa uzima na uhai. Tumalizie kwa dua.
Shekhe, samahani kidogo.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika
Wa bihamdika
ashhadu an la ilaha
ashhadu an la
illa anta
illa anta
astaghfiruka wa atubu ilaika.
astaghfiruka Wa atubu
Rabbi zidna ilma
wa
warzuqna fahma. Amin. Okay, niwatakie siku njema na usiku mwema inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.